Chinga One Online TV.
Okay, naam, basi wapendwa watazamaji wa kumbukumbu hii ya miaka 50 ya ndoa. Siku ya leo tunayo furaha kwa sababu ni wazazi wetu. Siku ya leo wanakwenda kufikisha miaka 50 ya ndoa katika maisha yao. Labda tungeanza kutaka kulijua jina la baba. Baba yetu labda angetutambulisha jina lako mzee, labda jina lako ni nani?
Mila Rafael Kisakisa Andrea Itima Karia.
Na mama yangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za leo, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Angela Joseph Mushi.
Okay. Basi tukirejea kwa baba. Baba, habari za saizi?
Habari saizi ni nzuri.
Labda ulikutana vipi na mama? Yani ile siku ya kwanza mlikutana wapi, lini na ilikuwa vipi katika miaka hiyo?
Huyu nilimjua toka akiwa msichana, roho yangu kaniambia huyu atakuwa mchumba wako. Basi tukaoana, tukakupendana.
Okay, mlioana mwaka gani?
1974.
Okay. Mama, tukirudi kwako, labda ulivyokutana na baba kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Nilisikia kama Mungu ndio hivyo alivyokuwa amepanga tukutane naye kimaisha.
Okay. Okay, sasa kuna ule uchokozi wa maisha ya ujana. Labda alianza kumchokoza mwenzake kwa kumwambia neno nakupenda, alikuwa ni nani? Baba ni wewe?
Baba.
Baba ndio alianza uchokozi. Okay, tunashukuru sana. Baba, labda utupitishe haraka haraka katika maisha yako labda ya kazi, ulifanya kazi wapi?
Nilifanya kazi Wizara ya Afya station KCMC toka 1971 mpaka 96 nikastaafu.
Okay, baada ya kustaafu ulienda wapi?
Baada ya kustaafu nilishughulika na mambo ya kilimo na mifugo.
Okay. Mama, tukirudi kwako sasa. Wewe umekuwa ni mama ambaye labda umetuletea wajomba zetu pale nyumbani. Wewe unajishughulisha na kitu gani?
Ni kilimo na mifugo.
Kilimo na mifugo, ina maana kwamba unafuga na unalima, si ndio?
Ndio.
Okay. Baba, tukirejea kwako, labda katika maisha yenu ya ndoa sasa, umejaliwa kupata watoto wangapi?
Mungu atujalie watoto 7, wawili Mungu aliwachukua na watano wako hai na watu wazima na wajukuu.
Okay. Nashukuru sana kwa pointi hiyo. Nikirudi kwa mama Angela, labda unaweza kututajia au kukumbuka majina ya watoto?
Sasa nikakumbuka.
Tutajie.
Msichana wa kwanza ni msichana anaitwa Magdalena, wa pili ni mvulana anaitwa Tofili, wa tatu anaitwa Didas, wa nne ni mapacha wawili wavulana Petro na Paulo, wa tano ni Emmanuel, aliyofuata mwingine ni Philbert.
Okay, nashukuru sana. Huyu Phil, huyu Emmanuel ni ambaye ndio baba padre, si ndio?
Ndiyo.
Ah, siongereni sana.
Asante sana.
Basi sasa labda tukienda na utaratibu huo, ninyi mngependa sasa, yani kuna watu ambao wangependa kuyafuatilia maisha yenu na kujua jinsi mmeishi na mpaka mmefikisha leo siku miaka 50 ya ndoa. Kuna watu wanatamani kujua mmeishije. Labda tukianza na baba, hebu tupe dondoo kidogo sisi ambao pia ni wanandoa ambao tuko kwenye ndoa.
Maisha ya ndoa kwanza kule ndani mtakiwa msichana na kijana ambao ni watu wawili mliooana, cha kwanza mpendane. Mpendane. Na mtu asijue habari zenu huko ndani ya nyumba yenu. Na kila mmoja wenu awe na nidhamu. Kwanza baba ampende mke wake na mama ampende mume wake. Hiyo ndio shughuli maalum ndani ya nyumba.
Okay.
La pili, mama usitoe siri zako ndani ya nyumba, na baba usitoe habari sio nzuri kwenye nyumba yako. Kwa hiyo siri ni mtu mmoja na watu wawili.
Okay.
Kingine labda cha kuongezea?
Kingine cha kuongezea, Mungu basi kumbe atawapa watoto. Baba ufanye bidii kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula cha kutosha na mama anapata chakula. Asiende kwa watu kuomba chakula. Na baba ndio kichwa na mama ni moyo, ambaye ndio familia ndani ya nyumba.
Okay. Okay, sasa tukirudi hapa kwa mama mama mzaa Chema, unataka sasa kuambia nini wale wajukuu kama kumbukumbu ambao watakwenda kuoana na watakaa na wake zao? Wewe unataka kuambia waishi vipi sasa?
Wajukuu wangu nachowaombea kwa Mungu, nawaombea ili waweze wakipata wenzao waweze kuishi maisha marefu, wawe na upendo, waheshimiane, waweze kuchukua
Tabia njema.
tabia njema, watii kama mimi nilivyotii kwa huyu mme wangu mpaka sasa hivi tuko naye kiroho na kimwili.
Okay. Tulisema labda wale watoto wenu mlishawataja kwa majina, si ndio?
Ndio.
Okay. Basi katika sikukuu ya kwenu ya kutimiza miaka 50 ya ndoa, ni kweli mmepitia mambo mengi sana katika maisha yenu ya ndoa, na siku ya leo ndio tunakwenda kuwapongeza na kufurahi pamoja na ninyi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo labda ungeweza kuambia wageni wengine tu labda waishi vipi ili kurekebisha ndoa. Unajua ndoa sasa hivi zinakuwa zina matatizo mengi. Wewe ukiwa kama mama unataka kuambia nini wageni wako alikwa?
Ndio. Nataka niwaambie hivi mtangazaji kwamba unapoolewa, unapokutana na mwenzako mkaoana, kitu cha kwanza usipende kushindana na mume wako. Mume akiwa mkali, jaribu kushuka, muweze kuheshimiana. Kila bwana akuheshimu na uweze kumheshimu. Mkigombana, msipende kufaidisha watu. Mnatakiwa mkae mahali pamoja, labda kama mmegombana jioni, asubuhi mwambie mume wangu ulichokifanya jana sio kizuri, usirudie tena kufanya hivyo, ili muweze kuishi maisha mema. Roho Mtakatifu aweze kwanza asubuhi wasali wote, waweze kusali kabisa, alafu waombe leo tukio lililotokea jana yake lilikuwa la namna gani, waombane msamaha, waweze kuishi maisha mengine mapya.
Pia ulipitia jeshi. Hii maneno ni kweli ama si kweli?
Ni kweli Idi Amin alivamia Tanzania.
Idi Amin ni mtu gani?
Idi Amin Dada wa Uganda alivamia Tanzania.
Yaani Idi Amin Dada, sasa kuna wale ambao wamezaliwa hapa nyuma hawamjui Idi Amin Dada. Yaani ni nani huyo mtu?
Huyo alikuwa ni rais wa Uganda,
Aha, ndio alikuwa anaitwa Idi Amin Dada.
Idi Amin Dada.
Tuendelee na story.
Baada ya hivyo serikali iliamuru kwamba tuende vitani. Nikafika Monduli pale, nilichukua mafunzo ya kijeshi tena pale. Nikarudi Oljoro, nikachukua na mafunzo, yani Monduli 15 KJ, alafu tukarudisha tena Oljoro kuendelea kuongeza mafunzo ya kuwa na roho ngumu na kufyatua mabomu pamoja na silaha zinapiga ukiwa na crow chini, kuweka roho ngumu.
Okay. Wakati huo wewe unakwenda hapo vitani sio ya miaka 78, ulikuwa umeshaoa babangu?
Nilikuwa nimeshaoa, nimwacha mpendo wangu, mke wangu, nilimwachia watoto watatu.
Watoto watatu.
Watoto watatu. Tofili, Magdalena Tofili na Didas. Didas nilimwacha akiwa na miezi 7 na nyonya.
Okay, uliporudi sasa nyumbani ulikuta kuna mtoto ameongezeka au ulikuta wale wale watatu?
Mke wangu alikuwa mvumilivu sana, aliambiwa aondoke, mume wako ameshakufa huko Uganda. Alisali na kumuomba Mungu, mume wangu lazima nimuone. Kwa kweli nilikuja nikamkuta mke wangu, nililia machozi kwa sababu watoto niliomwachia ilikuwa ni kazi ngumu, pamoja na wale wabaya kuharibu familia za watu.
Okay, neno moja zuri tu ambalo unaweza kumwambia mke wako sasa kutoka ndani ya moyo wako, neno gani la upendo?
Nasema neno moja tu, nampa hongera sana. Naye pia alipigana kupigania familia yake, watoto wake, hakuondoka wala hakwenda nje ya ndoa, alivumilia mpaka Mungu akanirudisha.
Aisee, hongera sana mzee wangu. Sasa ukiwa kama mama, tunakwenda karibia kumaliza kabisa.
Ndio baba.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Channel hii ya Chinga One Online TV. Kumbuka hii ni show ambayo inaitwa 50 Talking Wedding Show. Katika watoto watano, nani unampenda zaidi?
Wote nawapenda, ni watoto wangu.
Pigeni makofi na vigelegele mnaotutazama. Basi nikirudisha hili swali kwa baba, najua una padri, kuna Teofili, kuna Didasi, kuna Tumaini, kuna Magdalena, Kuna Philbert.
Kuna Philbert.
We baba, unampenda mtoto gani zaidi?
Mimi nimesema yote ya heri ya Mwenyezi Mungu, wote aliotupa ni matunda ya Mwenyezi Mungu.
Wapendwa watazamaji wa video hii, mmesikia kauli za wazazi kwamba ukiwa na watoto whatever, haijulikani kwamba ana cheo gani ama yuko position gani, mtoto ni mtoto na mtoto kwa baba hakui. Basi nikimalizia, ni mimi Chinga One Online TV.
Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0755 25 40 55 au 0659 22 15 15. Chinga One Online TV.